Leo hii kwenye stori za kitaa.
Mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, mambo gani popote ulipo, unaendeleaje bana? Hii hapa ni mbele yako jaji inaitwa B Mamba TV yenye nguvu bado zenye kuna uhakika ndani yake, nami mtangazaji wako Kevo TZ Mr Content on this one, au sio bana? Leo nyuma kama tupo na Mchina wao super director from B Mamba TV anamuita Mr Mavumba, na leo bana tutakwenda kupiga story ni moja mbili tatu na Follow Bugatti pamoja na bodyguard wake ambao anamuita Giant au Mr. Ali, au sio bana? Na leo bana tutakwenda kupiga nao story kuhusiana pia na Follow kosa tuzo, pia kuhusiana na kazi ambayo inaendelea mpaka sasa hivi hapa bana. Ameweza kutoa ngoma je ambayo inaitwa Bakonge na imekwenda kutoka out na ipo online tayari, au sio bana? Cha muhimu ni kwamba usitoke mbele ya screen ya TV yako au simu ili uweze kupata update zetu kwa ukubwa zaidi sana na mapema hapa Bimamba TV. Yani ishi kijanja zaidi sana Bimamba TV, na uweze kusubscribe channel yetu, pia kuview video zetu, comment, pia kushare link, pia na kulike, au sio bana? Cha muhimu bana, tuweze kupiga nao story moja mbili tatu, ndo hawa hapa
Mambo vipi kaka?
Sana mzee.
kama kabisa, sio morning ya leo kuko mpaka sasa hivi hapa mmeamkaje mzee?
Namshukuru Mungu. Kawaida tu Mungu anasaidia mpaka muda huu inshallah mambo yako fresh.
Au sio?
Yeah.
Bana, kuona mkono wa kulia hapa bana, ipo na Mr Bodyguard, au sio?
Yeah, Giant.
Okay, inakuwaje kaka?
Fresh mwanangu.
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Ujama kama wote, au sio?
Ah, nipo na boss hapa na enjoy.
Na umetulia, au sio?
Yeah, hapo.
Okay bana, tuje kwanza kwako Follow Bugatti Mr. Kabadi, au sio bana? Hivi bana, tuambie kwanza kuhusiana na mwaka mpya, maana unakwenda kuisha leo ndio kihitimisho, au sio bana? Umejipangaje kuhusiana na kufungua mwaka mzee?
Yeah, mwaka tutaufungua vizuri. Na nadhani dunia ambayo tumeachia bado linafanya vizuri na tutafungua mwaka vizuri kwa sababu kila kitu tumejiseti vizuri.
Okay. Umeseti vizuri, au sio?
Yeah.
Kwa umejipanga kilivyo.
Mambo yapo fresh sana.
Okay, tukija kuangalia bana, bodyguard wako hapo umeweza kwenda kusema mengi zaidi sana kupitia media ambazo zipo hapo kwetu Kamini Nyarugusu kwamba bana amechukizwa na kitendo cha wewe kukosa tuzo bana. Kabla sijamuuliza yeye, twende kwanza kwako wewe kama bosi wake bana, hichi kitu kinahusiana vipi hapa?
Si unajua kama sema nafasi yake akaongea cause.
Okay,
Ameshawaambia mimi sina nafasi kubwa sana ya kuongea, ila aliongea nadhani za kwa akawa hayo hayo tu kwa pande nyingine.
ndio hayo hayo, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kitu cha kukosa tuzo wewe umejisikiaje kwanza mwenyewe?
Yaani kwa upande wangu sikufurahia sana kwa sababu niona ni usenge. Unajua kazi hapa nyumbani kwetu ndio hivyo. Sipendi sana kujifanya msanii hapa kwa sababu hapa kwetu hakunaga mambo ya kufanana na wasanii.
Okay, kabisa kabisa.
Wanafanyaga ya kwao binafsi tu. Ndio maana sipendi kujishirikisha sana mambo ya hapa.
Okay. Eh bana, tukija kwako, maana wewe ni kama bodyguard na sio ambao uliweza kufanya kazi mwaka huu na kuwekwa katika top 10 ya wasanii ambao uliweza kufanya vizuri mwaka huu. Hivi uliweza kujisikiaje wewe kama mtu wa karibu na Follow Bugatti ama wewe kama bodyguard wake ujisikiaje mara kwanza kabisa uliposikia bana mtu fulani yuko kachukua tuzo Follow kakosa, ulijisikiaje mzee wangu?
Yaani kwanza nijisikie vibaya sana sana, bado na majonzi makubwa sana.
Okay. Sio
Yaani vikukuu kamseleleko, yani sina mna kiukweli. Ya maana wanafanya mambo ya kipumbavu ya kisenge, yaani mambo ya kike, mambo ya kibembe kibembe, na ndio maana msanii wetu huyu hapa Follow Bugatti kama bosi wangu, yaani tena tumeki kwenye orodha ya wasanii wa kambini.
kabisa. Okay. Okay.
Hapana, tuwaachie hawa wafupi hawa wasanii wa kambini ndo.
Kabisa.
Acha yaani tuwaachie tu ngoma ya kambini, maana sio wazi ya bosi wangu kufanya tena kazi huko nani kambini eti iende sana hapana.
Kitu kama hicho. Inaeleweka mzee wangu, maana wafupi ni wengi, maana wasanii ila anajijua, sio
Yeah. Wafupi ni wengi lakini anajulikana. Yaani hapa nikwambia tu nitajie msanii mmoja mfupi anayejulikana hapa kambini, utanitajia msanii mmoja.
kitu kama hicho, sio kabisa.
Na simuogopi, ni Nyagomeni. Anayejiita mbuzi, sikuogopi na unilishi univishi, ni Nyagomeni ndio msanii mfupi hapa kambini.
Okay, au sio bana?
Msanii anayetoa hela ili apate tuzo.
Atoto.
Anaonga.
Okay, kitu ambacho sio kweli, au sio?
Sio kweli na sio haki mbele ya Mungu.
Okay bana, wanakuambia bwana Nyagombote ulipo bana, wanakuambia kwamba sio poa kitu ulichokifanya, na bana wanakuambia bana, wewe mziki bado chini. Maana kumbuka ilikuwa ni interview ambayo tuweza kufanya ya wiki iliyopita hapa, aliweza kuambia Mr Giant kwamba bana afanye mazoezi mara miaka 70, miaka 70 au sio, ndio uweze kumfikia bosi wake ambaye anaitwa Follow Bugatti, au sio bana?
Ya, wiki iliisha. Miaka 70. Miaka 70 afikie follow. Yeah.
Tuje kwanza kwa bosi mwenyewe bana, kuhusiana na kazi ambazo kuzifanya na kazi ambazo Nyagomeni anaweza kuzifanya mwaka huu hapa hivi, unaona kabisa kiupande mwingine upendeleo ulifanyika hapo ama ilikuwa ni yake?
Lakini nadhani watazamaji pamoja na nyinyi watu wa media mmeona.
Okay,
Mmeona kazi zangu na kazi zake.
tumeona kabisa
Pia nadhani mimi nilikuwa nipo kimya, lakini nilivyoachia kazi mlisikia, na pia kazi ya pili niliyoachia mmesikia.
kabisa
Kwa hata nikiacha kazi nyingine pia mtasikia, ingawaje kazi zangu sizifanyi tena kiapa sana. Nafanya kwa sababu walio nje ndio watambue kazi zangu ninazozifanya, na wanazitambua tu na wanaziona.
kitu kama hicho. Okay,
Lakini sema mazingira hapa nyumbani kwetu ndio hivyo. Kwa mimi nafanya kazi bro, Na msanii mwingine akitokeaga kufanya kazi kama mimi atakuwa ni msanii mwingine wa kipekee hapa nyumbani na watajivuniaga sana.
Sana,
Kuwa na mtu kama mimi hapa kambini wajivunie. Ila siku nikiamua kutoka hapa watashangaa sana.
Watashangaa, watakumisi.
Yeah, Watanimisi sana.
Okay, mara tukija kuangalia katika upande wa hapa kwetu kambini Nyarugusu, kwa sanaa ambayo ipo hapa, wengi zaidi sana wajikiti kama jinsi unavyojikita wewe katika, tukienda katika malocation, pia tukiangalia katika uimbaji ni kama vile umeweza kuachana na ile hali ya zamani kidogo bana. Unatuambiaje, ulimiss ni kitu gani hapo ili uweze kubadilika?
Nitaka kuonesha tu kazi bila kuwekeza sio kazi. Kuna wekeza hela ila tujue kama nafanya kazi zenye hela. Kwa hapo awali nilikuja nikaelimisha watu kwa ninachokifanya, nataka sasa nionyeshe watu hela inatokaga kwenye kazi. Ili kazi iwe kubwa inatakiwa utoe hela. Ndio unachokifanya. Sasa hapa nyumbani kwetu ni hivyo tu, wanafanya wanachojisikia, ila ni hivyo tu. Ila siku nakwambia nikitoka hapa ndio anachukua kundi langu watutoke hapa tufanye kazi nje na hapa.
Okay.
Watu hapa watahangaika sana. Hapa hakuta kuaga muziki tena kwa sababu ukiangalia muziki wa hapa ulitambulika nje kwa sababu yangu.
Kabisa.
Yaani Kongo, Uganda na sehemu zingine palipo Mbembe, Mbembe alisikika kwa sababu yangu.
Ndio, kabisa.
Kwa ndio kisema naweza nikaamua nikaacha kufanya muziki hapa na nikaacha kufuatiliwa muziki hapa popote pale nilipofika na pakaanza kufuatiliwa pale.
Na muziki unaisha.
Na ukaisha hapa.
Kama hivyo sio. Bana Mr. Bodyguard wanamuita Giant sio bana.
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kwanza tuseme kwa mara ya pili tena kimekusababisha zaidi sana wewe kuendelea kukaa na format tumekuta home kwake sio?
Kwanza ni msanii ambaye analipa mshahara mzuri.
Kabisa.
Na ni msanii, yani ni msanii ambaye anajua kujali uwepo wa mtu.
Okay.
Yeah, sio kama msanii mwingine.
Sio kama msanii mwingine.
Yaani sasa hivi hapa nikiambia tu Nyagomeni nimpe bili yangu ya asubuhi ya maziwa ambayo mimi naitumia kwa Follow Bugatti. Hawezi.
Hawezi kabisa.
Hawezi kabisa.
Uhakika huo.
Yaani huo ni uhakika, yani 100%.
Kabisa. Bana bosi yuko hapa bana, uweze kutuambia kwanza kiasi ambacho unakipata kwa mwezi ama kwa kama mnalipana kwa wiki nini hapa tuweze kujua kwanza.
Nadhani nishakwambia kipindi kilichopita hapa.
Okay.
Ukitaka kujua mshahara ambao Follow Bugatti ananipa mimi.
Okay kabisa.
Kaulize mshahara anaopata Nyagomeni. Alafu zidisha mara ngapi? Mara mbili.
Mara mbili.
Ndio utajua ni mshahara wangu ninapata shilingi ngapi.
Au sio bana?
Yeah.
Okay, bana Giant anakuambia bana mshahara wa Nyago azidishe mara mbili ndio mshahara anaopata hapa kwa Follow, au sio bana? Bana bro, unaweza ukasemaje kuhusiana na hilo swala, ni real au vipi?
Ndio kama vile nakwambia mimi siku zote waga sitoage nani ya mtu kitu cha mtu ambacho mimi kwa mfano nasaidiana naye kama ndugu yangu. Kwa nimwambia wa mzee mimi nampatiaga ndugu yangu hela fulani. Au nafanya malipo kitu fulani, no. Sipo hivyo. Na ndio maana kama yaweza katamka mimi kama napata hela fulani nitoe hapa kwenye media, no. Ni siri yake, ila amewambia tu kwa nyinyi wenye akili nyendeni kwa ule ndugu yenu mkaulize waga nalipo shilingi ngapi? Ikiwa ni 100,000 basi wekeni double 200,000 hivi. Ikiwa ni 200,000 basi maana mimi nina hela bro.
Na hela kweli.
Nina hela namshindia, nina hela.
Au sio?
Ana hela bosi.
Ana hela kweli.
Bosi ana hela, wewe unamuonaje kwanza hapo?
Uhakika kabisa namuona kabisa ametinga. Kwanza mtoko wa wapi? Kwanza sijaelewa mazingira yamekaaje.
Nipo home tu, nadhani nilikuwa nipo nyumbani tu hapa, nilikuwa nataka nilete laptop nichezechezee basi.
Hauna mtoko wote ule.
No, sijakuwa na idea ya kutoka bado, nataka kusubiri tu madogo waje tuende ka sehemu tu tukatumie nyama nini afu tulie zetu.
Kumbe nyama mwingi.
Kawaida tu.
Okay, umeweza kwenda kuachia goma ambalo inaitwa Bakongena. Mpaka sasa hivi hapa mapokezi yake yamepokelewaje mtu wangu?
Nadhani unaona K14 sasa hivi kwa siku 4 wala 5 kama sijakosea. Kwa mimi nafanya vikubwa tu. Kiasi kwamba mwingine akifanya ni vigumu kufanya kama mimi.
Ni vigumu sana.
Na haitatokeaga tena msanii wetu kupata views nilipopost.
Okay.
Yeah.
Hivi tukisema kwa bodyguard wako kwa performance ambayo unaweza kuifanya katika wimbo ule unampa asilimia ngapi wewe mwenyewe kwa tukiachana wale wengine ambao walikuwa pale?
Yaani hata mimi nikishindwa kusema mashabiki wenyewe wanaongea.
Okay.
Kwa kwanza kafanya kitu ambacho nadhani mtu mwingine hatofanyaga hapa.
Kweli
Na ndio maana kila siku mimi nikifanya kazi zangu zinazofanana natamani akae nafasi yake kama jinsi inavyostahili kukaa.
Kabisa.
Na akifanya anafanya kweli kiasi kwamba sasa hivi anatenda nyingi. Watu wengi wanamjia, wanamtafuta, wananitafuta kila time, wanataka namba ya Giant na nini, una shida gani?
Anatenda nyingi.
Anapewa uwezo unaomfanana kupewa, ndo anaingia kwenye location. Pia hata watu wa picha wanamtaka kwa ajili ya mwili wake ulivyo. Kwa sababu nilivyokuwa na mvuto wangu na jinsi mvuto wake jinsi ulivyo.
Yeah, tumeweza kuona.
Yaani hadi tumekaa pamoja kwa sababu tumeendana.
Kabisa.
Yeah.
Imeonekana hiyo.
Yeah.
Bana bro, kwanza tuseme kwanza katika hii location ya kula kuku pale mbichi mbichi, mzee wangu, wewe kwaje kwanza sasa?
Ya, ile ni idea, na ukitaka uwe kitu tofauti na wengine lazima ufanye kitu ambacho kitavutia mashabiki.
Kitu kama hicho.
So watu wengi wameshazoea kula nyama ambayo imeshapikwa na kukaangwa. Sasa ili tuboreshe video ya boss au hii video endi sana.
Ili mfanye kitu amazing sana.
Tofauti na wengine. So nilikula nyama mbichi watu mliona.
Kabisa.
Nilichinja alafu nikala yote. Nadhani mliona. So idea na mawazo na ili kuboresha video ili iwe nzuri, inatakiwa tufanyeje? Fanya kitu tofauti na wengine.
Ndio.
Yeah.
Kwa maana ilikuwa serious kabisa.
Serious kabisa, na siwezi kumboa bosi wangu. Lazima nifanye kitu kizuri ili bosi wangu apende.
Ili aweze kupenda, sio bana.
Yeah.
Hivi mna mkataba wa miaka mingapi kusema mpaka sasa hivi hapo boss?
Miaka ni mingi sana. Labda pale nikiamua mimi niende Ulaya wala nife. Hata nikiwa nipo Ulaya tu nitakuwa namzingatia kwa sababu ni mtu tumespiana sana mimi naye.
Ndio Okay. Au kama hivyo
Tumekaa vizuri kwa sababu hata niende Ulaya labda nife huo mwisho wangu. Lakini hata nikikufa kaburi yangu atakuwa anaitengeneza.
Atakuwa anaitengeneza.
Kwa sababu tunavyoishi na kuheshimiana dhani.
Okay.
Yeah.
Ya bana, twende kwa Mr. Giant, neno la mwisho kwa mashabiki na mashabiki wa bosi wako na mashabiki wa B Mamba TV kwa siku ya leo.
Ya kwanza mashabiki zetu wa Bana Pongo tunawapenda sana.
Okay.
Ya mzidi kusupport kazi zetu, tunawakubali sana.
Okay.
Na mashabiki pia wa B Mamba TV tunawasupport na tunawapenda na mzidi kufuatilia TV yenu nzuri sana.
Kabisa.
Ya onyo nzito tu kwa Nyagomeni, aache kuingilia anga ambazo sio zake.
Uhakika.
Ya kama wengine wanaweza kumtaji, mimi naweza nikamtaja kwa sababu simuogopi.
Kabisa uko.
Nyagomeni, wewe unajitambuzi, acha kuingilia anga ambazo uziwezi.
Okay. Kabisa.
Ya ndio onyo ya mwisho tu hiyo.
Au sio? Eh bana, nasikia kama goma linapigwa huko.
Unasikia huko eh? Ya kawaida sana.
Kwa mashabiki zako na mashabiki wa B Mamba TV kwa siku ya leo, mzee wangu.
Mimi nitawaambia kwanza subscribe B Mamba TV pamoja na follow Bugatti OG bana Punga kwa jumla tunawalove.
Kabisa.
Kwa wafuatilie kazi, soon tutafungua kazi.
Okay.
Nadhani hapa mwaka mpya tutakuwa na kamtoko kidogo, tutavujisha baadhi ya clips ndio mtaona.
Kabisa.
Ya ndio kitu kama hicho tu.
Okay basi. Asante sana. Okay bana, hii hapa ni B Mamba TV na mtangazaji wako Kevo Mr. Content Uziswa, na nyuma kama tupo na Mchina mweusi, na hii hapa ilikuwa ni B Mamba TV. Fanya kusubscribe channel yetu na ku